Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Hakuna shida, pole kwanza.
Ndio, asante.
Vile vitu havikubaliwe. Mbele urudie ile desa 50 tutakupatia mwakie yazo.
Baba, Mungu akubariki baba yangu, Mungu akuongezee maisha.
Mbele ya kupatia mzee.
L'entrée triomphale de son Excellence, Monsieur le Gouverneur de la province du Nord Kivu, accueillez-les sous les acclamations encore une fois, s'il vous plaît.
Gavana wa Kivu Kaskazini, eneo linalodhibitiwa na AFC M23, Bahati Erasto Musanga aomba wafanyabiashara katika sekta mbalimbali kuchangia maendeleo kwa kulipa kodi.
Babose hapo bana wasema bana nyamanza. Nawaza hatuko ba maimai wala hatuko serikali ya Tshisekedi. Kama kuko kitu watu wanapaswa kizungumzia. Hawezi kucha asubuhi sawa Gens Maire de la Ville anasema bido ilikuwa ku 28 inakuwa 40. Kama ava watu walifanya, sio nini watu hawezi zungumza. Zile franga watu wenye wako naziwapatia ni population, na muyue kama ile population leo hii Tshisekedi alishaipindile banki hazitumiki. Mkwe mnawaza kwanza eski hizi franga wako nazipata aye, wako nazipata kwa shida. Mubyenye muliprede vyote amkusema zile shida. Juu ni kwa intérêt yenu personnel. Lakini intérêt niko general, intérêt ya kuprotéger population hakusemaka. Nawaza tunaweza omba fake kuko mitumikio yenye mnapaswa badilisha. Mitumikio yenye mnapaswa badilisha, mnapaswa ongea. Hawezi kuwa mnakucha asubuhi bei muipandishi. Haiwezi wezekana. Ifo watu waikale wako wanazungumzia. Kama kuko kitu cha kupandisha bei, ifo tuikale, mkwe muikale na serikali, muikale na service ya finance. Watu waikale waone hiki kitu kitapanda juu ya nini. Na watu waangalie kama kitu hawezi niambia kitu kinatoka kwa kinakuwa karate. Kama kitu kinaweza panda hapo 2, 3, 4 dollars. Lakini kitu hakiwezi panda asubuhi ende ku karate. Na vile vitu mnaikala mnaona ni normal. Na hamubisemaki. Na nyie mnapaswa tumikisha mitumikio. Mnapaswa badilisha mitumikio. Mnatumika mbaya.
Providence Muhiga ni mkuu wa wafanyabiashara mjini Goma.
Tunasema asante kwa hiyo opportunité yenye mnatupatia ya kukuya kusema malalamiko yetu. Excellence, point ya kwanza yenye tulitafuta kudeveloper ni point ya BED na nomenclature. Tuliconstate après analyse, tukakutana kama kuko chevauchement entre BED na nomenclature. Chevauchement inakuya ku niveau gani? Chevauchement inakuya ku niveau ya nomenclature ilifanyika du début à la fin bila kuassocier ba opérateur économique. Tulikuwa invité juu ya publication yayo, na japo ku entendement yenye tuko nayo, tuko ba partenaire, na wakati muko ba partenaire inalomba tukae pamoja tudiscute juu ile nomenclature ikuwe publiée. Tuliconstate na njo maana unaona ile machevauchement zenye ziko entre les deux. Ku niveau ya BED, wakati ilianja ilikuwa considéré sawa guichet unique ya création d'entreprise. Ile guichet unique ya création d'entreprise, excellence, c'est une fois l'an, une fois, une fois pour toute la vie. Haukreake entreprise kila mwaka. Ku niveau ya BED inakuwa kila mwaka.
Msanga amesema hayo wakati wa kikao maalum kilichofanyika mjini Goma na kushirikisha wadau mbalimbali.
Walifanyaka nomenclature, kuko makosa yenye walifanyaka, tunaiombea musamaha. Makosa yenye walifanyaka bange baassocier, habange kuyaka baprésenter nomenclature na habakuba associer ginsi bako naitengeneza. Ile ni makosa nawaza, njo maana vitu kidogo vitabadilika ndani. Jo haiko Bible, habakuvifanyaka iko verset ya Bible ase vitabakia vile, tutaikala, tutatafuta commission ya FEC batumike na abo batu benye balifanyaka nomenclature, kuko vitu kidogo wenye unapasha badilika ndani. Mturuama tukutane kwenye kuko shida, tuzizungumzie sawa wa ndugu, tuangalie jinsi ya kujenga. Tunasema beaucoup, asante.
Mu secteur ya éducation et jeunesse, c'est vrai kwa mataxe, kwa mataux zetu tulipunguza, mais kuko fasi ingine kwa tulipandisha. Tulipandisha mu secteur ya éducation. Cela veut dire mtu anafungula école privée juu apate agrément, mbele balikuwa namulipishaka tu $100. Juu unakutana maécoles zinakuwa mingi sana, unakutana masomo haina ta kiti mais inatumika, bale watoto ni kuwatesa, abapate elimu mzuri. Ndio maana tulisema wakati mtu anataka fungula masomo, il faut tujirassurer kama iko na macapacités zenye zitapermettre aussi apane formation yenye iko adéquate pour que jeunesse yetu ikuwe bien formée, pour que kesho tupate développement yenye iko mzuri. Alors, wakati unataka fungula masomo mu ville, agrément ni $2000, mu territoire ni $1000, alors que avant c'était $100. Ça, nous sommes conscients de ça, na tulipandisha juu ya kulutter contre prolifération ya maécoles. Alors, même les maisons de paris foot tulipandisha, mbele zilikuwa nalipaka $2000, mais nous avons ajouté jusqu'à 2600. Dans le secteur de la justice, l'agrément des associations, ma ASBL, ma église, particulièrement au niveau ya église tulipandisha juu mtu apate autorisation ya fonctionnement ya kanisa, mbele alikuwa analipaka $500. Na wakati tuliétudier tunaona makanisa zinakuwa mingi sana, kila mtu wakati anakosa kazi ya kufanya anaanza fungula kanisa. Njo tukaitosha, au lieu batu walikuwa nalipa tena $500 juu ya kufungula kanisa, tukaitosha ku 500 jusqu'à $5000.
Hivi leo hii mimi nabainformer que gari yote ya carburant juu tukuwa na solution ya kuijauger juu ya bubandi wa wachuruzi wa moya wa moya. Tuko na jauge iko électrique, leo hii wako wanai installer pale ku Grande Barrière, gari yote itakuwa inakuya, tutakuwa tuko na mètre cube ziko exact, hapana jauge zenu zemuko nazo. Merci, njo ile nilitaka sema. Excellence.
Asante.
Question yangu inajimiser watu ya FEC. FEC unabakamataka sawa mayai, donc banakuyaka kwako, banalia, kisha sie njo unaattaquer. FEC bakakuya asubuhi unabapokea, iko sawa batoto ba munyumba tu benye banakuya kunyakuya. FEC président wabo mpaka sasa iko Kinshasa, jina yake Mwanza, bakingana murendre compte banampatiaka rapport, sio kama ile rapport na wewe banakupatiaka. Njo président wao habaye muremplacer. Sasa sio kama rapport za président wa FEC zinakuyaka kwako wala zinaendaka Kinshasa, batuambie hapa parce que déjà tuko na FEC zenye ziko parallèle. Ile ni ya kwanza. FEC iko sa club d'amis, biko hapa wanaikala hapa, tunapenda excellence tusaidie par rapport na hii question. FEC wanaikala hapa, habakwake remplacer.
Macorporation zenye ziko hapa za mingi haviko représentées. Kitu yenye mimi naweza omba, kama unaweza kutusaidia gouvernement yetu yetuko nayo ikuwe sawa CENI baorganiser ma élection.
Shirika la Imperial Assurance wakiomba magari na pikipiki kulipa bima kwa vyombo vyao vya moto.
Excellence, Monsieur le vice-gouverneur de province, chers autorités, ni honneur kwetu sisi kama vile société ya assurance ambayo inaitwa Imperial Assure na ambayo mimi nawakilisha hapa kwa leo. Kusema juu ya Imperial Assure, tuko société d'assurance ambayo tunaœuvrer mu zone libérée, tuko Bukavu na tuko hapa Goma, et puis na maentité fulani fulani ambazo zinapatikana maintérieur ya ma province zile mbili. Tunashukuru kwa invitation ya Excellence Monsieur le Gouverneur ambaye tupatie opportunité ili tukie présenter service yetu ya assurance. Secteur ya assurance ni secteur ambayo iko sensible sana, ni secteur ambayo
Wafanyabiashara wakiomba kulegeza kamba kuhusu kodi wanazotozwa na kuweka mikakati ya kuwasaidia.
Ninataka mimi mniambie mbele assurance ilikuwa inalipa franga ngapi kumwaka, wala kwa miezi 3 wala kwa miezi 6, na leo italipa ngapi? Tuone kama iko chini.
Merci Excellence kunene mnatupatia. Tunawaza na sie wote tunafurahia mabadiliko yenye iko nakuya na kusema kukue culture ya assurance ni kufaciliter kila mtu yote ajiadapte kwa ile excellence. C'est vrai, question yenye munapose ni question yenye iko clair. Est-ce que mbele na leo kwenye kulikuwa cher ni wapi? Mbele ilikuwa ni yulu, lakini ile assurance excellence sijue hata kama ilikuwa inalipiwa na 10% ya population. Na kenye tunalomba ni kutusaidia kusema kila mtu yote akuwe capable ya kulipa ile assurance na jimettre en règle, ikuwe accessible kwa kila mtu par rapport ya pouvoir d'achat ya population leo. Excellence, njo yenye tunalomba. Excellence, pour être clair, ilikuwa inakuwa au lieu niende lipa $300 ya assurance na kwenye habata niindemniser, na préférer zile franga nikwe nazo mfuko, nikwe naenda niko napatia ba roulage au ba responsable ya service ya trafic. Ile njo clarité yenye iko pale excellence. Hapa comme munakuya kuprôner mabadiliko, mutu faciliter kila mutu yote a accéder kwa ile assurance excellence.
Sonas ilikuwa na prévoir kama mu 6 mois, 6 mois ni $387. Hiyo ni ya Sonas. 6 mois ni $387. Mais chez kwetu 6 mois ni $130. Unaona ile différence iko pale. Ku une année kwabo ni $638. Mais kwetu ni $190. Alors sijui kama shie ndio tuko juu wala Sonas ndio iko chini. Alors ile ni cas ya kwanza, peut-être nikaendelea ku cas ya entre 6 au tukamata tu cas ya bus entre 10 personnes et 15 personnes pale ni kubus. Tukamata 6 mois ya ile bus ku Sonas ni $588. Shie kwetu ni $240.
Tutaomba hapa kuko service zote, kuko service ya santé nao baliishtakaka mataxe, kuko police, kuko DC, batu wote, kila mtu iko free kuposer question mwenye iko mwa ile service, kiongozi wa ile service tutakuwa tumulomba arépondre kwa ile question yenye watu wanauliza. Hapa kuko Benye bako chargé na mataxe, kuko benye bako chargé na sécurité, kila mtu akwe free apose question, apose question watu warépondre, sie wote turépondre, ba vice gouverneur bako hapa na baconseiller, kila mtu acontribue kurépondre, tuone jinsi tunaweza beba nchi yetu mbele. Asante.
Gizi mkubwa Aba amesema, tunarudilia juu ya ile douane. Secteur pétrolier batu banasumbuka sana sana mwa hii ville ya Goma, na tumetafutisha munjia yote wapi kwenye ile usumbufu inatoka, tunakuya kutana ile mafacilités zeziko ku douane njo zenye zinaacha tunasouffrir mpaka na wengine saa hii biko munjia ya kuacha kazi, wengine baikale basi viishie pale sababu vinashindikana.
Hakuna exonération yenye iko. Chenye munaweza tusaidia ni nini? Chenye munaweza tusaidia kama kuko mutu commerçant, juje munajuana. Kama kuko commerçant mwenye wanafanyiziaka ile facilité, munapashwa kuya mu secret, musibiseme juu kusikwe conflit, juu mukabisema publiquement we na ule commerçant mutakuwa naye conflit. Unakuya mu secret, ukabiniambia mie sitabisema. Tunakamata wale watu ya douane benye wanafanyaka vile vitu, benye wanaachaka ile carburant inavuka, mtu hakulipa juu habikubaliwe.
Ndiyo, Excellence.
Kisha ule mtu tunamkamata, tunakamata ni ule commerçant, ni wale ba agents betu benye wanatumikaka ku douane ba finance, tunawakamata tunawafunga. Njo kusimamisha vile vitu.
Madédouanement siku hizi inafanyiziwa mubanki, hata kama sina intérêt au objectif ya kuweka pesa zangu mubanki, au moins ile pesa ya kudédouaner ndaitia mubanki juu mi najua wakati ya dédouanement ndapana tu ordre de paiement na inakuwa exécuté. Mungelitusaidia madédouanement tunakuwa tunazifanyizia ku mabanki, nayo itaacha bachuruzi wanakuwa na confiance ya mabanki. Wakati unasensibiliser bachuruzi mwende muweke pesa kwa banki, banasema autorité ye peke mwenye alicréer hana confiance nayo, mie ndaenda weka pesa zangu kwa ile banki namuna gani? Mukatupermettre, excellence, tukwe tunafanyizia madédouanement ku mabanki, itaacha ne fût-ce que zile pesa za kudédouaner mi nazitia ku banki juu ya facilité. Merci, excellence.
Niko presidenti wa secteur ya bachuruzi ya sac vide Birere. Niko na question mbili ya difficulté mbili. Difficulté ya kwanza ni juu ya taxe. Taxe ya assainissement na hii taxe yetu ya normale tu tunalipaka ya DGI na ingine tulilipa ya TRA. Cha kushangaza tu kienye kwa sasa vile kinaturudisha nyuma, wanakiaka lipisha taxe ya assainissement huko wanalipishaka 15 000 francs, kuko wengine wanalipisha 10 000 francs na kuko wengine wanalipisha 6000 francs. Sasa sie tunajiulizaka ba 6000 francs na ba 15 000 na ba 10 000 francs, différence iko aje? Na sana mpatie ile 15 000 francs anaandika 6000 francs. Ile ni shida yenye tunakutana nayo si wachuruzi. Juu ya taxe ile ya TRA yenye tulilipa, tunafanya miaka na miaka hatuziake kulipia madépôts taxe. Tunalipaka tu taxe yenye wanapitaka ile ya DGI na zingine kwa zingine yenye hazikuwake leo, lakini walitulipisha madépôts ile ilitutesa sana. Kuko wengine wenye sai washafunga milango, uko naturuza na $200 wanakwambia ulipe 150. Tunalipaka transport za kwenda Ndosho, Majengo, Turunga. Wakisha kulipisha ile makuta, bamingi walifunga milango. Njo tunaomba mtusaidie kwa hii mwaka juu ya ile taxe mbili. Tunaweza lipa DGI, lakini ile madépôts ile inatutesa sana. Ile ni question yangu ya kwanza. Difficulté ya pili, she tuko wachuruzi ya pato ndogo, tunachuruzaka masacs vides, tunachuruzaka bande rouge, bande blanc, donc banaletaka mamizigo ya kutoka kumapori mwa ile masaki yetu. Lakini kwa leo tunakutana na shida, kuko watu wamejitokeza wanaleta masacs vides. Masaki yenye wanaleta wanatia ko malogo, wanaandika miandiko, maharagi, mihindi, birai. De façon shie wenye masaki zetu hazina logo, Zinaenda kumapori hawatatia mo mizigo. Manake wewe mwenye alibeba bande rouge au mwalibeba bande blanc kule kumapori hata pakiza mizigo. Na akapakiza mizigo kusudi alete mizigo tena ku dépôt, habatamwitikia atie ndani ya dépôt. Manake ile ni shida yenye tunakutana nayo sie wachuruzi ya sac vide, tunakosa tufanye nini? Mtusaidie. Tulienda kwa papa maire de la ville atusaidie kwa ile shida, lakini tunaamini tutashinda. Asante.
Mama, mbele wende ile franga zenye wanawalipishaka kwa madépôt ni par mois, ni kwa mwaka?
Ile yenye balitulipishaka ilikuwa ya mwaka,
Ile sasa ngapi?
ilikuwa ya mwaka mzima. Mimi natia pale moyenne, lakini walikuwa nalomba za mingi kushindia na pale. Donc walikuwa nalipa, kuko mwenzetu mwalipaka $300.
Tusiseme zilikuwa ngapi?
Shie tuko na kadépôt kadogo tulilipaka $200.
Ndio. Ya pili yengine yenye ninaweza kujibia, hakuna mtu mwenye iko na monopole ya kuleta masacs vides churuzi, wengine wasichuruzi. Uko na ya kuleta sacs vides zenye unataka, na hakuna wa kuleta zenye zinaandikiwa hako juu asimamishe zenu. Vile vitu sie serikali hatuvijue, hatuwezi mamlaka.
Niko transporteur na niko na obligation zangu. Muzigo ni ya mtu mwingine na uta iko ku dépôt mwenye ile muzigo.
Ni ngoja kwanza si abisikie. Unapakiza mbao, uishalipa taxe ya évacuation ya kukuya Goma.
Ndiyo. Ndiyo.
Unafika Goma kwenye ulipakula mbao wanakuya kulipisha nini?
Wanakia nilipisha licence d'exploitation.
Inalipa ngapi?
Kwa mtu wa Fuso ni $100, sijui kwa makala ni $100.
Kila siku ya kupakula mbao
Hapana, ni mwaka.
banalipishaka gari, banalipishaka mwenye mbao.
Njo kwenye tuko na difficulté pale.
Mbaje shimama, shimama pale.
Mwenye anapasha lipa ni mwenye mbao.
Mbaje shimama jibi.
Haiko mwenye gari njo analipaka, ni mwenye mbao mwenye ana exploiter banamlipishaka par an.
Sasa venye anasema haubisikii.
Na atuletee preuve. Kama preuve iko itatusaidia na sisi kutufuatilia. Juu watu wote biko wanakuya hapa anafurahia tu kusema. Akishafurahia kusema, ora hakuna preuve. Atuletee preuve. Sasa unafika mbele ya mkubwa, ukue déjà una pièce justificative, ye utapresenter hapa na sisi tujustifie kwa. Si hakuna preuve.
Nawaza umesema vile vitu havikubaliwe. We mwenye gari haiko we unapashwa lipa, wenye wanapashwa lipa ni wale wapale. Gari yako siku wataikamataka juu ya hii, njoo huyo shefu ya mbaje, njoo ni hapa muitake.
Excellence, le samedi nilikuwa na déchargement. Nilikuwa niko kwa église. Mwenye ko chargé na déchargement akani si azilipa.
Zile frangu ulizilipa wala hoya zilipa, usizilipaki.
Akanitumia message que no tumesimamishiwa déchargement. Mnashukuru Excellence. Asante.
Merci kuniaccorder parole. Naitika kwa jina la Donatien. Mimi ni mchuruzi mdogo wa soko ya Kaembe. Shida yangu ni hii. Mimi niko dépositaire msoko ya Kaembe, dépositaire wa maproduit du cri, produit périssable. Sasa sie banatulipisha ku dépôt. Mimi nachuruza tomate, lakini niko dépositaire msoko ya Kaembe. Mimi nasimamia ba dépositaire ba msoko ya Kaembe. Shida yenye tuko nayo msoko ya Kaembe, sie banatulipisha 50% pour le montant yenye batakulipa, unalipa 50%. 50% ya montant yenye utalipiwa loyer.
Mama, ile 50% nailipaka nani?
Mina ilipaka ba taxateur wanafika msoko.
50% ya
Ya prix yenye batanilipa dépôt 50% ya loyer.
ile sisikie tena. Weye uko na dépôt.
Ndio.
Ile dépôt ni yako, ni ya leta, ni yako, ni association.
Ni yangu, ni association. Okay.
Kisha mtu mwenye anakulipishaka 50% ni watu ya leta ya kulipa dépôt.
Ndio. Ya kulipa dépôt. Maana kama mimi nalipiwa $20 nafaa mimi nalipa $10.
Ni nyumba ya leta wala
Ni association yenye mimi nasimamia mie.
mbaje unajua
Okay. Association ya bachuruzi ya mafuta ya mawesi.
maire de la ville, maire de la ville sana hiyo.
Kwa kupana mwangaza par rapport ya ile excellence, kulikuwa ile ma partenariat public et privé entre wacommerçants fulani fulani na maservices za l'État. Ukakuwa wacommerçants ambao wameenda jenga nyumba musoko muparcelle ya l'État, ni partenariat, haiko kusema ni nyumba ya coopérative, ni nyumba ya l'État. Alors wakati services zetu zilipita, ifale kurépertorier manyumba zote za l'État, ndio kasema wewe commerçant tutakuwa kuachia 50% na l'État ndio inakamata 50%. Ni kwa ile excellence ya loyer bien sûr.
Haiko kwa ile sasa honorable. Maana yake ku gouvernement ya mbele bali tutosha mu barabara. Tulikuwa tunachuruziaka mbarabara vile watu tunachuruzia mbarabara. Kisha leta ikaenda kutupatia fasi msoko tujenge tutoke mbarabara. Njo ma association zikakamata na ba individu balikamataka juu na mimi nilikuwa na dépôt ni juu balibomola. Sasa ile 50% mie mimi nailipa mie dépositaire na locataire mwenye analouer naye analipa tena ingine franka. Njo tunasema mtusaidie, hatukatale kulipa lakini mtulipishe par an. Ile iko inalipiwa par mois. Mtusaidie omwe tukwe tunalipa par an, hapana par mois. Mtusaidie bakubwa yetu, nyie njo viongozi, mtusaidie.
Tufike kabisa, tutakuwa hapa tuambie bwana liwali na viongozi wengine watusaidie. Kama ni patente, juu patente iko nalipiwa ku niveau ya mairie, batembeza tunaona biko nauza mapatente ya ba $3. Mais ule mtu mwenyewe njo anatafuta anza wala iko déjà na mavyombo vyake vya kuanza kazi, watusaidie hata ku niveau ya bende ile enregistrement. Kama mtu alikuwa déjà na RCSM, iko hata basi hata ya $10 juu ajulikane kwanza, juu après pale tena ataenda tena ku finance juu ya kwanza lipa sasa ma autorisation za kuanza churuza ile vitu yake wenye alitafuta fanya.
Ya kwanza ni batu ya SNEL. Sie tuko batu ya service industrie, département ya bamenier. Aba batu ya SNEL banatukomoa sana kabisa. Kura. Babo bana taxe kura sana kabisa. Leo banatia 700,000, kesho 800,000, kesho yake 900,000, kesho yake mwezi kesho 1 million de francs. Hapo tunapenda nao tujue kama kwa nini banapandishaka hiyo kura, facturation inapanda kwa kila mwezi kabisa.
Na ungali pale mtu wa SNEL kwa répondre. Iko wapi? Juu ya nini kila siku?
SNEL, SNEL kabisa.
Juu ya nini mwezi mnalipishaka mnabadilishaka mafacture?
Badilisha sana kabisa.
Merci Excellence kwa kutupatia neno juu ya hii swali ya kura, na ni mzuri jinsi wanaiuliza mbele yenu na sie na tuko hapa kwetu. Kufacturer haiko kusema que tunafacturaka kwa kuongezea mtu pesa. Ya kwanza, facturation inaanziaka kumutu yeye peke wakati anaanza kuya kuwa abonné wa SNEL. Wakati unakuwa kuwa abonné wa SNEL, tuko na équipe yenye iko chargée na évaluation de charge. Mwa ile évaluation de charge,
Ngoja kwanza na mimi nirudie ku question yenye baliuliza. Mtu iko na consomme, iko na nyumba. Analipaka hii mwezi $10. Mwezi ingine mnamlipisha $20. Ni sur base ya nini?
merci Excellence,
Na consommation na ni ile ile. Mbona na nyinyi mnataka kuwa sawa SOCODEE?
merci Excellence, consommation haiko ile ile ya mwezi. Tunawezi kuwa na siku mwekute ni bajuri,
Mnapimiaka kunini? Kuko bako na nani, bako na macompteur.
tuko na consommation, mwenye na consommer nawezi consommer tofauti. Kuna masiku tunawezi kuwa na madélestage ku niveau ya centrale. Wakati kuko délestage ku niveau ya centrale, batu habana courant kwao, facture haitakuwa saa ile siku uliconsommer du premier au 30, inakuwa tofauti.
Niko nauliza ni facture yenye iko forfaitaire wala mnaangaliaka ku compteur?
Tuko na macatégories za facturation ku SNEL. Tuko na watu wenye wako na compteur kwenye tunarelever kama compte ma index.
Ule mwenye maindex tunafacturaka zile index na facturation ya taux ya tarification. Donc tunaweza kuwa na tarification leo parce que tungali na oh.
Ule vinasikilikana mwingine niko nauliza we wanalipishaka ni forfait wala wanaangaliaka ku compteur?
En fait, na ile ilikuwa ingine préoccupation yenyewe ningeingiza ndani, parce que tunabaombaka maintes fois compteur, habatuitikia compteur juu ya nini? Juu ya ile bwizi ambayo wanakiaka kuingiza kabisa.
Tumesikia dossier ya compteur haitaisha, tutaomba SNEL msiku zenye ziko mbele balikuwa na karansa ya macompteur fasi yote kukue compteur. Bakwe wanalipisha mutu sur base ya kitu kile kinaonekana. Olie banilipishe vile, batuujishe compteur, baziujishe uuze compteur, mais uyue kama bakwe wanatosha franga ukunalipa vyenye uko naona na macho. Njo vile vitakuwa ile question hiyo isiwakamate kwa wakati.
Excellence, nilitaka sema kitu kimoya. Kugérer ba clients ni stratégie ya kuishi nao. Aba ba clients, Excellence, mwache nifasirie. Excellence, tulikamata watu ya wamenie hapa Kumogoma, tulitia macompteurs ya cash power, tulibatilia compteur ya cash power bamenie ba hapa Kumogoma, lakini pour votre information, 90% ya bote balikimbilia kule Bujovu paske bangali mu forfait. Juu cash power wakati wanauza compteur kwetu ku SNEL, wakati tuko uko na compteur ya cash power ni avantage kwetu, kwani na consommer courant ilishalipa. Lakini ukaenda évaluer benye tulipatia cash power bote balishatoka.
Watu yote tutawapatia cash power njo yenye itatosha ile difference.
Merci, Excellence.
Kaskazini. Mimi nasikia sana furaha sana papa. Niko tu na malalamiko mbili na shukurani moya kwako. Sisi ni jina yangu kwanza Fatuma Antoinette. Niko mama presidente wa Pato Ndoko ya Minova. Mimi nasikia mnasema maentreprise ya mingi mingi ya yulu yulu. Mesie bainda Minova bausha sombe amutuseme hata. Jo tunakuya hapa juu ya malalamiko moya baba yangu, tuko tunalipa taxe pale Mubambiro, tunaendaka par mois tunalipa 4 fois par mois. Par semaine tunalipa mardi na vendredi tunalipa 50,000 kubisi. Baba msikii. Vendredi 50,000, semaine moya 100,000. Semaine ya pili 100,000. Semaine ya tatu 100,000. Semaine ya ine 100,000. Mwezi moya tunalipa 400,000. Sasa si waisha sombe baba sombe tunatoka ndio kule tunakia ujisha hapa. Tunakulisha watu yote. Ndio tukuo ombi njo. Haiko kuoblige ombi. Ya visa vile baba watoto wanakuja kwenye baba iko. Kama tunaweza kupata gisi ya kutupunguzia kidogo mwa ile taxe tunalipaka Mubambiro papa. Njo ya kwanza hii. Ya pili, shukurani yangu. Mimi nakushukuru sana na kuonaka tu ku televizio, kwa telefone. Sio kama takuonaka wapi hivi vis-a-vis. Kule ndenda wakira ule. Makuta yako ndio nilitoshea kwa Mungu akubariki. Ndio mwisho, merci na kuremercier, merci Mungu akubariki vraiment.
Furahi sana kuona gouverneur. Mimi namsikiaka tu. Mimi nilikuwa sia muona. Niko na question mbili yenye shanisumbua. Ile yenye mama chef tena anatoka sema juu ya njia ya Minova. She tuko wachuruzi ya pato ndogo, tena tunachuruza vitu yenyewe wengine wanafaa zarau. Mimi ile yenyewe wanazarau ndio natukulisha, nina komalisha na watoto, ninasaidia watu wa mingi sana. Antukele taxi ya njia ya Minova inatusumbua sana. Kwenye tulikuwa nalipaka 6000 francs, tuko nalipa ku 50,000. Tunasikia na tulemelea sana. Na ingine question yangu ya pili yenyewe inanichokesha roho sana, niko na watoto watatu wenyewe wanafungiwa. Balipiganaka tu pale kwa masomo ya Musawatu, bakaita na konfe kakeka banyangula mpaka leo bako Mulunzenze. Ilishatuchokesha roho sana shie wazazi, tulishakosa na tukimbilie wapi juu wale watoto watoki
Mama walipiganaka wapi?
kwa masomo ya Msawatu.
Patia majina zao kama ni ile tu, patia majina zao directeur wa DSR, tutatoka hapo. Kama ni ile, kama hakuna vingine, kama ni vile tu watabafungula leo leo.
Ni ile tu baba.
Twende muona directeur wa DSR, mpatie majina.
Baba, uko na jina yenye inainspire hii nouvelle génération. Hii jina Magufuli haiko jina ovyo sana. Ile jina shina tuinspire de sorte que tunaweza penda dans les jours à venir na shie tusuivre ile même chemin, puisque hauko réputé mubaya bien, uko réputé bien, na ndio maana na shi tunapenda tuendelee kuhakikisha kwenye tunasikia wanasema jina yako, na shi tutia kwa mkazo kama ile jina ndio inastahili sibako na isema.
Mungu akubariki. Juu depuis niko hapa Goma, mimi nachuruzaka msoko ya mosquée, mais nilishakapigwa na koyola na kunyanganyiwa, na kuko groupe yenye natokaka kumeri kunibeba nikalala mupile na siaibaka. Mais mkubwa akupile akaniuliza, mama uko criminel? Nikamwambia sijue. Usubuhi nikalala, bakanitosha bakanifungula. Ndio mimi nauliza, mie niko mjane, hatuwezi kuujisha juu batoto bakule, niko mama wa batoto 10. Vilonda hii ya kupigiwa juu ya kuujisha samaki kidogo yenye mimi nabebaka deni na bananinyang'anya.
Mama, ni juu ya ku mie sibisikie, bali kupigia nini? Ulikuwa wafanya nini?
Nilikuwa na samaki ya makaabo kumosquée njo sie tunaujisha, bakaninyang'anya, bakanipika na kunipandisha mugari mpaka kupire nikalala. Bakanifungula busubuhi kwa mkubwa kupira, akasema ulikosa nini? Nikamwambia juu nilikuwa naujisha. Njo akaniambia rudia kunyumba.
Mama, bali kunyang'anyaka vitu vyako vilikuwa vya ngapi?
Ndiyo vilikuwa vya $250 na nikakoyola, batu bote wanajua kumosquée.
Mama, samaki za $200 zina unakuzipoteza mkamio.
Ndiyo ni double moya ya samaki ya X, uulize fasi yote Virunga.
Mama, hakuna shida, pole kwanza.
Ndiyo, asante
Vile vitu havikubaliwe. Mbele urudie ile 250 tutakupatia mwatie yazo.
baba. Mungu akubariki baba yangu, Mungu akuongezee maisha.
Mheshimiwa Liwali na wandugu wote mko hapa na wasalimu tena. Kuhusu polisi, mimi nawaza hakuna kaya grave yenye nimesikia, na wakati yenye watu wako pamoja mbarabara, hata ng'ombe kama ziko pamoja zinagongana tu. Na hii kazi yetu kama wananyamaza hawalalamiki, seke haukutumika mzuri. Kusema ulitumika mzuri, sherti kuwe watu wa kulalamika. Problème ya hii barabara sana sana ndio mnasema barabara iko ndani embouteillage za mingi, surtout hao bashofere. Unakutana mtu anatia tu barabara, anaparke motogari yake mule katikati ya barabara, watu wanakosa watapita wapi? Kama unamuita wale unamtia kubiro, anaanza kulalamika. Ile haiwezi kosa. Mnapenda tujifiche msituni. Mama amesema juu ya moto haione tena mbarabara. Mnapenda moto ya polisi msione. Tuikale tubakie mu defense mpaka tini. Msituone mbarabara. Si ndio? Ndio mnapenda basi? Ile haina mzuri. Sherti kazi yote hii kazi yetu ya polisi hamutatupenda. Tuko tunaelewana? Mkatupenda mnasema tunapenda polisi yetu. Seke hatuko tunafanya kazi. Sherti tunapasha banyonga tu kidogo kidogo. Pale ndio kazi itaonekana kama iko. Hapana. Kibaya ni kusema tumekufunga, tumekupatia. Leo hii liwali alishatosha vitu ya nani ya ma contravention. Na mimi nawaza mumesikia nomenclature vitarudia. Na kama tumekufunga tutakuonyesha ulifanya kosa hii na unapaswa lipa pesa hizi. Tunachunga tu guide ya liwali ikakuwa haiko pesa zangu za kupatia watoto wangu. Hata na mimi nitafika wakati nitapata mshahara kama pesa zinaingia.
Mimi nawaza ile njoo waliongelea kidogo, lakini nilikuwa napenda kwa ruhusa ya mheshimiwa shefu yangu titulaire yangu akuye abasalimie.
Ndio akuye basalimia, lakini haujibie mzuri. Question ya parking, question ya parking, jinsi baruraje banafataka watu kwenye bako naenda haiko mzuri. Hawawezi kuwa banafuata bisi kwenye kukimbia kugari. Watu wanapaswa wafundishe watu kukimbia kugari, unakimbia kugari kwenye naenda haiko mzuri. Bafundishe watu, tunatoka mbali, tunatoka muongozi mbaya. Il faut kuanze wakati ya sensibilisation. Hii vitu vyenye tunatoka ndani ilikuwa tracasserie. Sie ni kukamata wakati ya kufundisha ikuwe ya mrefu kushinda wakati ya kuadhibu.
Asante sana Excellence, kanipatia sauli leo kabisa. Mimi namsalimia vio wote kabisa, msalimia. Kwa majina naitwa Colonel Guillaume, coordinateur wa police révolutionnaire. Viongozi walipenda nitengeneze kwanza Bukavu, tena nishuke huku tuikale na nyinyi nifuatilie kenye wakuu wataniambia tufanye kazi yote. Mshilalamike mingi, tutafuatilia. Polisi yetu ni polisi ya mabadiliko, polisi ya revolution, polisi ya chama. Tutafuatilia vyote polepole. Iko ya barabara, tutaongea na liwali, mheshimiwa atanipatia ruhusa kama batatia masinyo routier, itakuwa masinyo ma passant discontinu continu, mare yote tutavitengeneza polepole. Mabadiliko tutakuwa pole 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 pole, tutaendelea na nyinyi. Ndapatia nimero yangu, kuko tatizo yote mutaniita kwa telefoni yangu, ndawapatia mpango watengeneze na kwenye tafuatilia vyenye wakubwa watasema, si vile? Sawa, mkamate nimero.
Nawaza tunaweza anzia kitu cha sécurité na barabara chenye ninaona population na kuambia watu kama kufanya, lakini vitu vya barabara tunajikaza yenye tunaweza. Hii mvula yenye ilinyeshaka haiyanyeshaka na waza wa transporteur wa kwenda Masisi, hii njia ya Masisi litukute cher sana kutengeneza hii njia, watu wenye wanaendaka Masisi Nyabiondo, ingekuwa hatukutia ndani nguvu za mingi kama leo hii hakuna gari yenye nafika kama Rubaya, lakini hamusema hata kidogo ya venye watu wanajikazaka kufanya. Zile franga za péage route hazikuliwake, hatuwezi itika hata moya franga za péage route mtu azikuli. Barabara tunazitengeneza kenye tunaweza. Mnaangalia hapa mvile ya Goma, msiwaze franga zenye zinatengenezaka hapa Mugoma, zenye zinatengenezaka hizi mifereji zinatoka kwa wapi? Zinatoka kama zile franga za péage route. Hakuna nafasi ingine kwenye tunazitosha. Kama mnaona tuko natengeneza mifereji muvile ya Goma, kama mko naona tuko natengeneza Vision 2020, hakuna franga kwingine kwenye tunatoshaka franga, ni kwa zile franga za mapéage route. Lakini kuko kitu cha lazima cha kutengeneza hii barabara ya Rutshuru, barabara ya kutoka Ishasha kilalo likatikaka, kilalo tuko naitengeneza ile na vitu vingine tutavifanya. Barabara ya kwenda Kanyabayonga mlikuwa shida mbili. Shida ya kwanza kulikuwa insécurité. Hawezi kamata initiative ya kujioccuper na barabara na ukamate initiative ya kujioccuper na insécurité. Leo hii cha kwanza chenye watu walitia ndani nguvu ni kuhakikisha kama aba babandi benye bako na tatiza population pale Mubusendu tunamaliza ile problème. Njoo ya kwanza, vingine vinakuya vya pili. Développement inakuya après, chenye kinakuya cha kwanza ni sécurité. Cha kwanza chenye tuko na jioccuper nacho ni kuleta ile sécurité ya Busendu iishe pour dipo. Ya pili, tukamataka camion mbili tukazitia Rutshuru, tukakamata camion ingine Bene tukaibeba ngambo ya Lubero, camion mbili ziko Rutshuru. Zile camion mbili tuliambia FEC ya Rutshuru batumike pamoja na mwami na administrateur du territoire. Zile camion sie tunatia carburant, tunauza majiwe, hapo ni suivi. Mubarabara muko baka benye wanalipiwaka kila mwezi, kila 15 jours wanalipiwaka. Ni suivi. Ile suivi si hatutatokaka hapo kwenda fanya suivi, na tuliwapatia kila kitu. Ni suivi ya FEC, Na ni suivi administrateur du territoire, baangalie zile camion ziko pale, eske ziko pale, ziko na carburant, eske wako natia ndani majivu. Kama tunakamata camion tunazitia mu disponibilité ya administrateur du territoire na FEC ya Rutshuru, il faut bafanye suivi, bahakikishe kama zile camion zinatumika. Kama hazitumike banakuya tuambie. Tunawapatia carburant, tunawapatia faranga za kuuza majiwe, tunalipa bacartonnier kila 15 jours. Makosa ni ya nani? FEC inyiko pale, magari zenye ziko napita ndani ni zao. Watu wengine wanasemaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Sasa wale wenye magari zenye ziko napita pale habafanye suivi. Macamion tunawapatia macamion na carburant zina parquer Rutshuru kiwanja. Habakuya sema kama zile camion hazitumika. Tunauza majivu. Bacartonnier wanalipiwa kila mwezi. FEC na administrateur habafanyi suivi. Na nyie FEC, makosa ni yetu, makosa ni ya wenye wanapaswa kufanya. Kitu chenye tunapaswa fanya, nyie bacommerçants wote wenye wanapitishaka magari mwa ile barabara, mukwe licho ya sie, mukwe macho. Tunapokeaka watu kila mara kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Watu bakwe wanakuya sema vitu vya maana. Mukwe mnakuya museme mkuye kwa vice gouverneur Shadrack, mkuye kwa dircab, kwa vice gouverneur mwingine na bakonse wala na kwangu. Mnakuya mnasema hivi vitu haviendeki. Vile vitu vyenye haviendeke tuangalie jinsi tunaweza vitafutia solution. Lakini vya barabara nimesikia, chenye tunataka fanya ni kufanya nguvu hii barabara itengamane, ni barabara yetu andehoro na sie njo kwenye tunapitishaka chakula ya askari. Kama barabara inaharibika hatutapata, na kwenye mgonjwa wetu atapita, inahitajika barabara tuitengeneze. Lakini suivi mnasikia sie tulishafanya yenye tunapaswa fanya. Bacartonnier banalipiwaka kila 15 jours. Magari tulishazitia ndani, magari ziko na carburant. Chenye tutasaidiana na nyinyi ni kufanya suivi. Kama mnaona vitu havifanyike, mnakuya dénoncer. Mnasema tulipita mwa ile barabara, camion tulipita mwa ile barabara, kuko fasi kwenye kuko shimo hapa na hapa tupatengeneze. Sie tuko batumishi ya population, hatuko bashefu yetu. Nyie ndio population, njo bashefu yetu. Kwenye kuko shida mnapaswa tuambia juu tujicorriger, na kwenye tuko na makosa, na mwenye anatumikaka njo mwenye anakuwaka na makosa. Mtu kemukamata na mutia munyumba hata toka pendant 30 jours na haiko na téléphone 30 jours munyumba, batasema ma ile 30 jours alifanya nini? Habatasema kama alifanya makosa. Mwenye anafanyaka, mwenye anatumikaka ndio mwenye anakosaka. Cha kwanza chenye mnaweza tusamee ni kutokuwa mnatuchukulia tuko wanadamu, lakini tunasaidiana kwa mashauri juu tuone kama kwenye kuko makosa tuicorriger. Dossier ya barabara ya Busendu tunaijua ya kwenda Kanyabayonga, na niko naona tunataka enda mu wakati ya kipwa na waza barabara tutazitengeneza. Mvula ingine itendaka nyesha na tuko na solution na tuko na mamashini, tulijikaza kutafuta mamashini. Hivi leo hii Office des Routes yetu iko équipée, hapana kwenda kufanya location. Tuko na mamashini kwenye kuko barabara kuna shindikana, kwenye kulikatika kilima tutakuwa tunatumana mashini yetu tukate ile kilima magari zipite. Na waza hakuna msikwe na inquiétude, hakuna nafasi kwenye barabara zitafunganamo.
Nashukuru sana kwa kuwa leo kabisa wa opérateur économique wanakuwa na kicheko juu walikutana na baba, si ni vile? Lakini Excellence, ndani ya hii mji ya Goma kuna kwaka dynamisme moya yenye watu hawezi kusahau, na ninajua kama wa opérateur économique hawata ni contredire. Tangu zamani kuko période yenye tulikuwa tunatumika, tunajiarranger mu maavenues zetu, tunatia mapavés, unaona Goma kabisa inangara. Na kuko wakati kulikuwa ka relâchement, lakini ninaona Keshero bameanza kwa walifanya initiative mwa Keshero, bamefanya ile initiative, niliona maire de la ville la fois passée, watu balijitia fasi moya, Bakasema banaenda kutengeneza maartères za ile mabarabara batie mapavés. Ni kitu kia kuencourager, haiko vile? Ni kusema kama tunaweza kuviencourager pia na wengine wako na ile mainitiative baendelea kuifanya juu hamuko empêcher kubifanya. Ila tuko pia na projet yenye iko en cours, ni ya malampadaire ya kutia lumière ndani ya mji wa Goma. Wandugu wapendwa, kweli nani mwenye anaweza katala kati yetu si ba entrepreneur ukwe nafikisha hata 20h 21h uko unaona tu mwangaza, unaweza hata kutumika bila hata souci. Nani anaweza kukatala? Nani mwanaweza kukatala mbele ya nyumba ya kwake kukuwe mwangaza? D'ailleurs kuna kwa wakati yenye wawezi wa mwizi wengi wanakuyaga juu ya giza, wanaprofiter juu ya giza, si mnabijua? Alors kwa hii tuko na projet yenye iko en cours, mais ya kunishangaza wa opérateur économique hasa wa FEC siyaona hata contribution, alors que kuko wengi wako hata lampadaire moja ama mbili ama tatu, wanasema zile naona Grande Barrière vile kuna angara vile ile mwangaza iko fasi yote, hamuyaona mafasi zingine kwenye tushaanza tia, iko mchango wenyewe watu wengi wako nakuya wanasema na sie tunataka tucontribuer. Tunakuwa na slogan mara mingi tunasema oh, Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Inaomba tuitie mu matendo. Mais ya kushangaza opérateur économique vraiment siyaona hata contribution yenu. Siyaiona mweke information ilikuwa hayapita. Kumbe leo imepita. Na kuko watu ukijisikia unaweza leta lampadaire mbili tatu. L'avantage avec ça, tuko na kamata zile malampadaire pamoja na équipe ya SNEL, tunaenda tunaziinstaller na tunahakikisha kama zile maeneo zote zimewaka. Eske hamuone kama nayo ni ngambo ya kushindikiza liwali kati ya maactions zake zenye wanafanya sur terrain? Mnaweza katala kumsindikiza? Tena ni kwa faida ya wakaaji, sio kwa faida yake yeye mwenyewe.
Tunawashukuru sana, lakini kama conclusion ya réunion ya leo tunasikilizana kama FEC tutatia commission na batu ya finance aba benye balifanyaka nomenclature, tuangalie kuyenye hatukufanyaka mzuri kama wanadamu, tuangalie tufanye mzuri. Yengine CADECO ni banki yetu ya leta, batu baende mu CADECO ka ni banki yetu, batu bayue kama franga zabo zikienda mu CADECO zitakuwa ziko sécurisées. Franga kama ziko mu CADECO hakuna mtu mwenye atazikula, bakizikula kwa sisi chama ndio tunaweza kuwa tumekula zile franga. Batu baende mu CADECO, batie franga mu CADECO, kama bako na difficulté batuambie kama kuko difficulté fulani tubasaidie hivi. Na watu ba benye habayalipa kubeti, batu baende kubeti kulipa. Anatanda tunataka tia ile commission, ile commission inapashwa anza kesho yake jeudi. Commission yenye tutafanya na watu ya finance na watu ya beti, tuangalie kitu gani kenye tunaweza fanya juu ya ile enregistrement. Juu mtu hawezi fanya enregistrement kila mwaka, tuangalie modification yenye tutatia ndani. Tunasema merci, siwe kama kuko kengine kenye hatukujibia. Bamama ya Minova, mturuama tukutane kwenye kuko shida tuzizungumzie sawa wandugu, tuangalie jinsi ya kujenga. Tunasema beaucoup, asante.
Tutasimama.
Ni kwamba liwali aliweza kupokea
Shirikisho DGTMX
viongozi wa FEC juma iliyopita, walikuja wakipenda wamefasirie shida ambazo wako wana pitia ndani ya kazi yao ya uchuuzi.
Justin Amisi
Liwali akaona kama haikukuwa vizuri kuweza kuzungumza nao kwa sababu walikuwa watu kidogo. Kawaza kama ni vizuri tuweze kuitisha wote wachuuzi wote wa jimbo letu la province ya Nord Kivu tuweze kudiscuter pamoja parce ni watu wengi, tunaweza waza tunazungumza na FEC, japokuwa huyo mama wa chini ambaye anauzisha tomate, huyo anauzisha sombe, yule anauzisha mchele, sauti yake, shida zake hazitaweza kusikilika.
Amisi Shamavu James Furaha
Ndio kwa maana tuliweza kudécider tuweze tuwaitishe wote, tuwaitishe na kila mtu ajitetee na hiyo mambo ambayo imeweza kufanyika leo.
Harerimana
Ni kwamba sasa vile mliweza kuona kulikuwa watu wa finance, département ya finance ambao waliweza kuexposer juu ya mataxes ambazo zitaweza kulipishiwa ndani ya hii mwaka hata kuendelea.
Yav Safari Abakarama
Kulikuwa wale ambao wataanza lipisha pesa ya assurance ya magari na vitu vingine Ingine ilikuwa
Sadi
Kadi
mwenye anaongoza BED aliweza kutufasiria, mwenye anaongoza Cadeco na watu wengine wote hapo. Kisha kukakuwa maulizo fulani fulani, na tumeweza kutosha ma recommandation fulani fulani.
Nzale Ramazani Bertin
Ya kwanza ni kwamba tumeweza kukubaliana kama wale ambao waliweza kuélaborer ile nomenclature hawakuweza kuzungumza na FEC.
Kumbi.
Mheshimiwa, kwa nini umekuja kukutana na gavana?
Malalamiko ilikuwa mengi sana, kuna mashida nawaza na nyinyi peke mumeparticiper kwa hii mkutano, mumesikia malalamiko ilikuwa sana, ilikuwa kwa mchuruzi mkubwa mpaka kwa mchuruzi wa sombe. Hiyo ilikuwa mzuri kukutana kila mtu na kwa niveau yake apime kujitetea na aseme shida anazo. Hiyo ilikuwa ya muhimu sana, na vile liwali anasema kila 3 mois tukwe tunakutana, lakini na kama kuko shida tusichungi ile 3 mois. Ni promesse ya mzuri yenye wanatupatia na
Shida mbili tatu muhimu ilikuwa nini?
Shida mbili tatu. Shida mbili ya kwanza nimesema chevauchement entre nomenclature ya mpya na BED. Shida ingine ni hiyo matracasserie unasikia watu wamedénoncer pale. Ingine ni kukua ile nomenclature imefanyiwa bila partenaire mwenye ni opérateur économique représenté par la FEC.
Lakini na barabara?
Barabara nayo tumeisema hii mabarabara imeharibika, na ametupatia majibu, ametuonesha kama wanaanza kwanza kwa usalama na wametia brigade kwa hiyo barabara kusema ilete usalama, na kisha tuanje mabarabara, na natuonesha kama mwisho ya miezi 3.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?